Nashukuru Mungu tena kwa sababu ya siku kama ya leo ambaye ametupa tena tukaweze kusikia mausia yake. Wale mnaotutazama katika media yote, unatutazama kwa runinga yako, kwa Facebook, kwa YouTube na katika mitandao yote unaotutazama, Mungu akubariki, tunakupenda sana. Majina naitwa Apostle Francis Maingi wa Champions of Christ Church International. Tuko hapa Limuru. Limuru, ukifika Limuru stage, utaona orofa moja inaitwa Ketia Supermarket. Tuko nyuma yake kama 150 meters behind Ketia Supermarket, na tunashikana na Bata Shoe Company. Mungu akubariki, karibu sana na Mungu atatenda mambo makuu. Kwa mawasiliano yoyote tumia nambari ambayo utaiona hapo chini ya runinga yako wakati wote. Ukitutafuta kupitia hiyo namba utatupata na Mungu wetu atakubariki sana. Basi ninataka tukasikie mausia ya Bwana na Mungu wetu atatubariki. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa uaminifu wako na utukufu na nguvu zako, na kwa sababu ya kila mmoja ambaye anayenitazama na kunisikiliza, na achilia nguvu zako zikatende makuu, maana wewe ni Mungu mkuu. Unaharibu kazi zote za adui, mishoni zote za kishetani, counter attacks zote na sambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Na achilia utukufu na nguvu zako, jidhihirishe, maana wewe ni Mungu, julikane, unaweza na unatosha. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana na karibu sana. Nataka tusome katika kitabu cha Marko 16. Marko 16 mstari wa 15 kuteremka, na Mungu wetu atatubariki mpaka huo wa 18. Mark chapter 16 verse 15 to 18. Marko 16 mstari wake wa 15 kuteremka. Mstari wa 15 unasema hivi: And he said unto them, Go ye in all the world and preach the gospel to every creature. Verse 16. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Verse 17. And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay their hands on sick, and they shall recover. Hallelujah. Nashukuru Bwana wa mabwana kwa sababu ya neno hili lake ambalo liko katika kitabu hiki cha Marko 16. Tunaona huu ni wakati ambao Yesu Kristo alikuwa anataka kwenda ama kupaa juu mbinguni. Na haya ndiyo maneno ya mwisho alikuwa ananena na wanafunzi wake na wote waliomwamini. Na anawaambia hivi, wote ambao watakaokubali na kubatizwa basi wataokoka, lakini wale ambao hawataamini basi watahukumiwa. Neno linaendelea hapo mstari wa 17 inasema kwamba na hizi ishara mtaziona, hizi ishara zitaambatana na wale watu waaminio, wale ambao wanamwamini Yesu Kristo na wanajua yeye ni Mungu, wanajua ya kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka. Maandiko inasema hizi ishara zitawafuata kwa jina langu, kwa jina la Yesu Kristo. Watawekelea wagonjwa mikono na wagonjwa watapona. Kwa jina la Yesu Kristo watakemea mapepo na mapepo yataondoka. Kwa jina la Yesu Kristo watanena kwa lugha mpya, they shall speak in new tongues. Kwa jina la Yesu Kristo watafufua wafu. Kwa jina la Yesu Kristo watafanya mambo makuu sana. Mstari wa 18 unasema ya kwamba watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya. Kwa hivyo hili ni neno ambalo Yesu Kristo alikuwa ananena.
Akiwaambia wanafunzi wake na wateule wakati alikuwa anapaa kwenda juu mbinguni, akawaambia wote watakaoniamini na kubatizwa wataokoka, lakini wale ambao hawataamini basi watahukumiwa. Ni vizuri tujue ya kwamba Mungu yuko, Bwana Yesu yuko na nguvu zake alituachia. Aliwaambia wanafunzi wake, sitawaacha kama yatima, nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na wakati atakuja juu yenu mtakuwa na nguvu, mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Judea, katika Samaria na katika vijiji vyote vya ulimwengu. Na ninashukuru hapa Bwana Yesu anasema ya kwamba na hizi ni ishara zitakao wafuata wale waaminio, wale wanaoamini, wale wanamwamini Bwana Yesu. Kuna hizi ishara ambazo zitakao wafuata. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa jina langu watawekelea mikono wagonjwa, nao wagonjwa watapata afya njema, watapona, watakemea mapepo na mapepo yatatoroka. Mapepo yatatoroka yanapokemewa na wale wanaomwamini Bwana Yesu. Anasema ya kwamba watafufua wafu, watu waliokufa. Oh, mtu amekufa atafufuliwa. Ni vizuri tujue ya kwamba watu wanaomwamini Bwana Yesu wana uwezo wa kufanya mambo makuu. Na jambo moja linanifurahisha hapa ni ya kwamba wataweza kushika nyoka. Imagine nyoka vyenye ni mkali, ni mbaya. Ninakumbuka siku moja prayer center ya Katoloni, kuna siku ambao nilienda kule na nikawa ninaomba na nikaambia Mungu, kwa sababu kuna mambo aliniongelesha na akaniambia nimeshasikia sauti ya maombi yako na nimeshajibu. Nikamwambia Mungu, nataka nione kwa ishara moja kama ni kweli kabisa wewe umesikia maombi yangu na umejibu. Ninaomba ya kwamba kwa sababu hakuna mtu ambao tunajuana ama mtu ambaye amewahi nipea nafasi ya kuhudumu hapa Katoloni, ninaomba ya kwamba kama ni wewe, mimi nitaenda kulala huko vyumbani, maana najua wengi hawatakuwa wananiona nikiwa kule nimelala. Nikamwambia Bwana mabwana, ninaomba ya kwamba utatuma hao watumishi wa Mungu na watakuja kunitafuta ili niweze kuhudumu, niweze kuhubiri katika kule mlimani kule Katoloni. Na mimi nikalala, nikawa pale nimepumzika tu, nasikiza tu Mungu anasema nini. Na nikakaa, baada ya masaa niko kule chumbani tu nimetulia, nikashtukia mchungaji amekuja na ndugu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi hapo Katoloni. Wakaniambia, hey, mtumishi wa Mungu Apostle, umekuwa wapi? Tumekutafuta for long, tulikuwa tunashindwa ulienda wapi, hatukujua uko hapa. Nikawaambia niko hapa tu, nimesema nitulie, sikuwaambia ni nini ambayo nililoomba. Wakaniambia mimi nimekutana na huyu mtumishi, na wakati tulikuwa tunaongea nikamwambia kuna mtumishi wa Mungu nilimuona hapa na ninasikia ndani ya roho anafaa ahubiri. Oh, wakati walisema hivyo nikajua Mungu amesikia maombi yangu. Na basi nikawaambia niko tayari kuhubiri. Hiyo jioni nikapewa nafasi. Nakumbuka ilikuwa ni wakati wa Pasaka, kulikuwa na watu wengi sana, na nikawa ninahubiri kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa 5 mstari wa 14 ambayo inasema ya kwamba nimesikia sauti yao hao wanaonena, lakini neno ambalo nitakaloweka ndani ya kinywa chako nitalifanya kuwa moto, na wao hao maadui nitawafanya kuwa kuni, watateketea. Nilikuwa ninahubiri hiyo neno, na wakati ambao naendelea kuhubiri, nguvu za Mungu zilikuwa zinashukia watu, watu wanapona, watu wanakombolewa. Na wakati ambao nilimaliza kuhubiri pale kwa madhabahu, nikawa ninatoka pale nje ya lango ya kanisa, watumishi wa Mungu wengi wakawa tuko pale, wanataka tuongee, wanataka kuchukua contacts zangu. Tukiongea pale, nikasikia wale watumishi wa Mungu wachungaji wameanza kupiga nduru. Nikauliza ni nini? Wakasema ni nyoka, tafuteni. Wakawa wanasema tafuta, tafuta fimbo, ni nyoka. Nikawaambia hii hamuhitaji kutafuta fimbo. Mimi nikasonga nikakanyanga ile nyoka kichwa mara tatu, nikaikanyanga na mguu mara tatu na ikakufa. Wakati ambao nilikanyanga mara tatu wakaona imekufa. Mchungaji mmoja akasema ya kwamba wewe umeua hiyo nyoka kulingana na maandiko. Ninasema hivyo kwa nini? Ni kwa sababu haya maandiko yanasema ya kwamba watashika nyoka na nyoka haitawadhuru. Watashika nyoka. Na hii sio kusema ya kwamba kwa sababu umesikia neno linasema hivi atuende ukatafute nyoka ziko wapi ushike utaumwa. Hapana. Kuna nyoka ambazo pia ni za kiroho. Watu wanaona ni kama nyoka lakini kumbe sio nyoka.
Nguvu za Mungu zinatuonyesha ya kwamba Mungu atakuwa ametupea mamlaka, maana shetani pia nyoka pia inasimamia shetani, ama nguvu za uchawi, nguvu za ushirikina, nguvu za kiushetani. Mungu ametupea uwezo. Sikwambie ya kwamba ukiona nyoka ukakanyange vile mimi nilikanyanga nyoka kule Katoroni Prayer Center. La, nasema ya kwamba wale ambao wanaomwamini Bwana kulingana na hili neno wana uwezo wa kushika nyoka, na maandiko inasema ya kwamba na wakinywa vitu vyenye sumu hazitawadhuru. Hao ni wale wanaomwamini Bwana wa mabwana. Kwa hivyo ni mitego hata ikiwekwa haitakuweza. Utakuwa na nguvu za juu, utakuwa na uwezo wa kuombea wagonjwa na wapona. Unaombea watu ambao wamezidiwa, wamekaliwa na mapepo, na ukiwaombea wanakombolewa. Kwa hivyo nguvu za Mungu zitafanya kazi, maana Mungu wetu hakuna jambo linalomshinda. Unahitajika kumwamini Bwana siku ya leo. Ukiamini Bwana wa mabwana atabadilisha anga ya maisha yako, atafanya mambo makuu. Ninakumbuka siku moja tulienda kuhubiri katika mji wa Taveta. Taveta iko kule Taita Taveta County, iko kule Taveta, iko kule mpakani wa Tanzania na Kenya. Na kuna wakati nakumbuka nikihubiri pale nikiwa na ndugu yangu ninayempenda sana Apostle Barnabas Solomon Kitonga. Tukawa tuko kule tumeenda mikutano, na tulikuwa tunafanya mikutano ya lunch hours na revivals jioni. Na siku moja tulipokuwa tunaomba, nguvu za Mungu zikashuka. Ninakumbuka nikiombea watu kukaanza kuanguka lizard. Ile kanisa ilikuwa ni kanisa very smart, chini ilikuwa iko na carpet kuanzia mbele mpaka kule nyuma, lakini kukaanza kuanguka kutoka juu, lizard zikawa zinaanguka za kiushetani. Ile lizard ikianguka chini, nikiendelea na maombi ninaikanyanga kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine ako pale anasema ya kwamba huyo mumeua sio mimi mweni, huyo mumeua ni Amina. Tunaendelea na maombi, tunaendelea, nashtukia lizard ingine imetokea from nowhere, inaanguka chini. Ikianguka chini, nikiendelea na maombi naenda na ikanyanga, inapasuka kwa jina la Yesu Kristo. Yule msichana ambaye alikuwa amepagawa anacheka, anasema huyo mumeua sio mimi mweni, huyo mumeua ni Abdalla. Tunaendelea kuomba tena, tunaendelea kuomba tena, tunaendelea kuomba tena. Nashtukia lizard ingine, lizard zilifika 7. Anazitaja kwa majina ya Kiislamu, anasema huyo ni fulani, sio mimi mumeua. Mpaka baadaye tukakuja kuomba na akakombolewa. Nataka niseme namna gani? Wale wanaomwamini Bwana wa majeshi wanapewa nguvu. Maandiko inasema ya kwamba and to those who believed unto him they were given power to become sons. Wao wamepewa nguvu kuwa wana wa Mungu. Na wewe ukimwamini Bwana Yesu, hizi ishara na maajabu zitafuatana nawe. Nimeona Mungu akiponya wagonjwa, nimeona viwete wakiinuka na kutembea. Juzi hii Jumapili tu nilikuwa na mkutano baada ya kanisa, tulikuwa tumeenda kule Kamba TV. Nilikuwa na live show kuanzia saa 2:30 usiku mpaka saa 4:30. Ndio tulikuwa tunamaliza hiyo kipindi ambacho kinasema imeandikwa. Na wakati ambao niko kule nikapigiwa simu na familia moja, wakaniambia kwamba wamepata jirani ambaye waliacha akiwa mzuri asubuhi, hawajui nini imefanya, miguu yake hawezi tembea, hawezi inua mikono, hata sauti inaenda ikipotea. Nikawaambia ninakuja, wakaniambia nipitie. Tukapitia usiku pale na wale vijana nilikuwa na wao, wale tulikuwa tumeandamana na wao kule katika live show. Na wakati tulipokuja tukaomba katika ile nyumba, nikaambia yule mzee umepona kwa jina la Yesu Kristo. Na tukatoka nje, tukigeuza gari nikashtukia wale watu ambao walikuwa pale, majirani, brothers za wale na ile familia walionialika. Nikasikia wameshangilia. Nikaangalia nyuma ni nini ambao inafanya washangilie. Tukiwa pale tunageuza gari ili tuweze kuondoka twende nyumbani. Nikaangalia nikaona yule mzee ametoka nje akitembea. Wakafurahi sana ya kwamba amepata nguvu, amepona na ameanza kutembea. Nataka niseme namna gani? Kuna uweza. Hizi ishara na maajabu zitawafuata wale waaminio. You need only to believe. Unahitajika uamini, na ukiamini Mungu anafanya mambo makuu, mambo ambayo haujawahi ona. Maandiko inasema ya kwamba hakuna fikira Ambayo imeyofikiria, hakuna macho imewahi ona, wala hakuna sikio ambalo limewahi sikia kile Mungu amewaandalia ama amewapangia wenye haki. Nataka niseme nini? Katika hiki kitabu cha Marko 16, huo mstari wa 15 kupanda mpaka 18, tunaona ya kwamba ishara hizi zitawafuata wale waaminio. Nataka ujue ya kwamba hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu. You need only to believe. Hata kama unapitia mambo ya aina gani, Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Nimeona Mungu akiinua watu ambao wanaonekana ni maskini hapa, watu walioonekana ni kama watumwa. Nimeona Mungu akiwainua. Unapata ya kwamba ndio wanaendesha magari, ndio wananunua maplots, ndio wanajenga nyumba wakimwamini Bwana wa majeshi. Nimeona watu walio na magonjwa sugu, watu waliokuwa na ukimwi. Ninajua ya kwamba hata ninaposema hapa kuna watu ambao wanashuhudia, tumewahi omba pamoja na wakapona magonjwa sugu kama ukimwi. Wengine walipona kansa. Nimeona watu wanapona kansa, colonial tumor inapona. Wengine wana magonjwa mazito na Mungu anawaponya. Mungu wetu hakuna jambo ambalo linashindikana kwake. Nimeona Mungu akiponya mtoto, kumfufua mtoto ambaye aliyeletwa katika mkesha. Siku moja tunafanya mkesha, tukasikia watu huko wanapiga nduru, tunashindwa ni nini inaendelea kule nje. Tukashtukia ya kwamba wamekuja mpaka kwa geti ya kanisa wakalete mtoto amekufa. Na wakati walipomleta nikawaambia mwekeni hapa kando. Tukaendelea kuomba. Baada ya dakika kama 30 Roho wa Mungu akaniambia tuhudumie yule mtoto. Tukaomba, na wakati tulipoomba mtoto akakohoa akapona, na ikawa hivyo. Hawakumpeleka hata hospitali, yule mtoto akawa amefufuka. Siku ingine tunahubiri kurusedi kule Malindi. Tukahubiri kurusedi. Baada ya kurusedi jioni siku ya Friday, tukarudi kanisani kwa yule mtumishi wa Mungu aliyekuwa amenialika, is late now, Bishop Joe Manzi. Tukawa tuko pale tumekaa, tukiwa tumekaa tu kidogo kanisani, nikashtukia watu wamekuja kuitana, tunataka askofu. Tunataka askofu. Saa hiyo ndio tunakunywa kachai pale. Askofu akatoka akaingia hapo kanisani, akatoka kwa ofisi, akaniacha pale kwa ofisi nikiendelea kunywa kachai. Kukaa kidogo nikaambiwa ya kwamba askofu ananitumana pale kwa kanisa. Mama Bishop akaniambia kwamba malizia kachai ili ukienda, kwa sababu hatujui wale watu wanahitaji nini. Nikamaliza kachai na nikaenda pale kanisani. Wakati nilipoingia pale kanisani, nikaenda nikapata ameshika mtoto hivi, Bishop ndiye ameshika yule mtoto, mtoto ameshaenda. Mtoto ameshaenda, mama ya mtoto analia hapo na marafiki waliomlete pale. Na yule aliyewalete pale alikuwa ni Rastaman. Sitasahau hiyo. Alikuwa ni jamaa, alikuwa ni Rastaman ambaye alituona kwa crusade. Sasa akawaelezea twendeni pale fulani. Wakakuja, yule mtoto amebeba. Wakati nilipoangalia nikasikia askofu anawaambia tutaomba alafu mkimbie hospitali. Nikaangalia yule mtoto, nikaona ni mtoto ambao hayupo. Nikaenda pale tu kwa jina la Yesu Kristo. Kama vile mnajua kule kuna joto sana. Nikashika uso wangu, nilikuwa ninatoa jasho kwa sababu ya joto. Nikashika uso wangu na nikasema in the name of Jesus Christ. Nikashika yule mtoto kwa uso, nikasema kwa jina la Yesu Kristo pokea uhai tena. Yule mtoto akakohoa. Wakati alikohoa, yule mama yake, sister wake na wale watu walikuwa sita, walipoona hivyo mtoto ameamka, wote walipiga magoti chini, wakasema tunataka kuokoka, na tukawaombea wokovu na Mungu akatenda. Baada hiyo Saturday, Jumapili, shosho ambaye amezaa huyu mama ya huyu mtoto, hata yeye alitoka mbali akakuja ashuhudie kile Bwana ametenda. Nataka niseme namna gani? Mungu wetu hawezi kuwekewa viwango. Is able. Ni Mungu anafanya mambo makuu. Anasema hizi ishara zitawafuata waaminio. Uko wapi wewe mpendwa? Uko wapi wewe ambao unaonitazama? You need to believe unto the Lord God Almighty, because with God there is nothing that is impossible. Hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu wetu. Ukiamini wafu wanafufuka. Ukiamini waliokaliwa na mapepo yanatoroka. Sijui ni nini ambayo inakusumbua katika maisha yako. Mahali ulipo saa hii, na achilia nguvu za Mungu zinashuka kwako. Nguvu za Mungu zinapiga kila maroho, mapepo yanayokusumbua, washirikina, ngome za kishetani zinasambaratika katika jina la Yesu Kristo. Maana tunamwamini Jehova Mungu aishie. Huyu ni Mungu asiyeaibisha. Huyu ni Mungu asiyeacha watu wake. Huyu ni Mungu Na anaitika. Neno la Mungu linamuita Elgiba Shalom, Elgiba Shalom, Elgiba Shalom, Mungu ambaye anayeitika. Na wewe ukimwamini na ukimuita anaenda kuitika. Elgiba Shalom anaitika. Ni nini unayopitia? Mwamini Bwana wa majeshi anaenda kutenda. Ni nini hao ukona wao wanapitia? Nguvu za Mungu zinashuka, kila kazi ya kishetani inasambaratika. Neno la Mungu linasema yeye atapigana na wale wanaopigana nawe, atateta na wale wanaoteta na wewe, anawainukia wale wanaokuinukia, analaani wanaokulaani na anabariki wanaokubariki. Mungu atakuwa ni mtesi wa watesi wako. Mungu atakuwa ni adui wa maadui zako, na mitego ya maadui zako itawanasa wao wenyewe, na shimo waliokuchimbia watatumbikia wao wenyewe, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna silaha iliyoandaliwa kinyume chako itakayofanikiwa. Oh, na kila ulimi utakaoinuka kinyume chako. Oh, Bwana wa mabwana anasema tutahukumu katika siku ya hukumu, maana huu ndio urithi wa watumishi wa Mungu. Nataka kuongea na mtu hapo ambao unamwamini Bwana Yesu, usikate tamaa, jua ya kwamba Mungu anaweza. Yale mambo unaona ni mazito, ambayo unaona hayawezekani, mwamini Bwana Yesu siku ya leo, anabadilisha maisha yako, anakupigania na anakutetea, maana yeye ni Mungu mwema. Je, kuna pahali panauma katika mwili wako? Utapokea uponyaji. Amini siku ya leo. Wewe ni kansa inakusumbua, unapona siku ya leo. Iwe ni breast cancer, iwe ni colonial tumor, iwe ni taja ugonjwa wowote, Mungu wetu anatenda miujiza, ishara na maajabu. Anasema ishara hizi zitawafuata wale waaminio. Nguvu za Mungu zinashuka na kila kazi yote ya kishetani ambayo imekuwa ikipigana na maisha yako inasambaratika. Haijalishi hata kama unaniona kwa runinga, mahali popote ulipo, nguvu za Mungu zinashuka. Na wale mnaosikia sauti hii popote mlipo, natangaza ukiamini Mungu, hizi ishara na maajabu zinakufuata katika jina la Yesu Kristo. Amini Yesu mahali popote ulipo, na nguvu za Mungu zinashuka saa hii katika jina la Yesu Kristo. Naomba unyoshe mkono wako kama kuna pahali panakuuma popote ulipo, nguvu za Mungu zinashuka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia miujiza, ishara na maajabu. Ninavunja kila kongwa, ninavunja kila nira, ngome zote za kishetani zinaopigana na watu wako, zinaopigana na hao wateule, zinaopigana na maisha yao, na sisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Nasambaratisha kila roho ya arthritis, wale ambao Bwana wa mabwana wamekaliwa na roho ya saratani, na nena uponyaji juu yao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Popote wananitazama wakiwa, ninaachilia miujiza, ishara na maajabu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninanena utukufu wako na nguvu zako, ishara na maajabu siandamane pamoja na wao popote walipo katika jina la Yesu Kristo. Huyu mgonjwa na apone, huyu anasumbuliwa na tumbo na apone katika jina la Yesu Kristo. Natangaza roho ya kifo cha mapema haina uwezo juu yao katika jina la Yesu hai. Hata kama watakunywa vitu viko na sumu, natangaza hazitawadhuru. Nothing shall harm them by any means in the mighty name of Jesus Christ. Ninavunja kila kongwa, ninavunja kila nira, ninasambaratisha kila utawala wa kuzimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza hawatanyanyaswa tena, hawatateseka tena, hawatakaliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Teta na wale wanaoteta na wao, pigana na wale wanaopigana na wao, inukia wale wanaowainukia, laani wanaowalaani, na ukabariki wale wanaowabariki. E Mungu, ukawe mtesi wa watesi wao. E Mungu, ukawe adui wa adui zao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia miujiza, ishara na maajabu kila kona, kila pembe, popote watu wako wananitazama wakiwa, ninaachilia nguvu zako. I pray that you're gonna cover us with the cloud of your glory, full of your mercies, full of your grace, full of your power, full of your signs, wonders and miracles. In the mighty name of Jesus Christ, I pray for the spirit and power of shifting to higher heights for the glory and honor of your name. Asante Mungu maana umetenda. Na achilie hiyo miujiza, ishara na maajabu kwa wote wanaoamini. Wapokee kile wanahitaji, waondoe kwa umaskini na ufukara, waondoe kwa madeni na kuhangaika na kuteseka. Wape muujiza wao, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Nitangojea kusikia ushuhuda wako. Unaweza tutafuta kupitia hii namba iko chini ya runinga yako. Nisikie ushuhuda wako, na karibu sana, na Mungu wetu atakutendea. Je, uko hapo na hujaokoka au hujampokea Yesu? Omba baada yangu, ama uliokoka na ukarudi nyuma, omba baada yangu hii ombi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimegundua mimi ni mwenye dhambi, naomba msamaha, nitakase kwa damu yako Yesu Kristo. Futa majina yangu kutoka kitabu cha kuzimu na kitabu cha mauti na kitabu cha maovu. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Leo Yesu, mimi ni wako na milele na milele. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, niongoze usiku na mchana katika njia za utakatifu na haki. Navunja kila madhabahu na kila maagano ya kishetani juu ya maisha yangu, na ninafanya agano moja ya damu ya Yesu Kristo iliyotiririka msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Leo na milele nimeokoka, mimi ni wako Yesu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeamini na nimeokoka. Amen. Kama umeomba ombi kama hilo umeokoka, tafuta kanisa letu la Champions of Christ Church International hapa Limuru. Kama uko within Kiambu County ama Nairobi, Nakuru, maeneo haya, karibu sana. Kutoka hapa Nairobi kuja hapa Limuru ni 30 minutes drive, uko hapa Limuru. Karibu.